Niliwaambia wananchi njoo, wakaja. Watu wakasema ni nani huyu? Nikamwambia Jerry Muro. Na kwa nini I'm proud of it? Kwa sababu mimi ndiye niliwaambia wananchi njoo tupokee timu ya wananchi. Na watu wakaja, tulivunja rekodi ya mikutano yote ya siasa Jangwani. Mikutano yote ya Mwanza sijui wapi. Sisi Yanga tulivunja rekodi. Tulikuwa na watu zaidi ya watu milioni 1.5 barabarani.
Sasa hivi hebu tuongee tu kikaka na dada hapa. Kwa tatizo sasa hivi Yanga ni nini?
Sasa ndio ile maiti kumkaba mwoshaji. Tunapita kugumu sana. Yanga
Na wewe umeingia mezani.
no, nitakwambia ukweli. Sisi wakati tuko Yanga tulitengeneza family. Sasa hivi hakuna family. Sasa hivi ni mtu anaenda anacheza, watu anapata hela anaondoka. Sisi ilikuwa ni zaidi ya pesa. Ilikuwa yani, mimi nitakuchekesha kwa mfano mimi niliishi na wachezaji.
Passion.
Nitakupa tu siri moja ya mafanikio. Kwa kuna Kamusoko, kuna Ngoma, kuna Niyonzima, kuna Tambwe. Tuliishi maisha zaidi ya mpira. Nakumbuka Tambwe sisi ndo tulimuozesha. Wakaenda wachezaji. Kamusoko amekaa Sheklango pale mpaka akajua Kiswahili na Ngoma. Niyonzima ilikuwa tukisafiri ataniita shemeji. Leo tunafanya nini? Tunatoka tunakwenda tunapata furaha. Akirudi uwanjani imepigwa, imeletwa, imerungushwa, kapiwa Juma Abdul cross kule. Juma Abdul kaenda kaingiza Tambwe, anaruka goli la kichwa, watu wanarudi kati. Wakitoka baada ya mpira tuna maisha. Mtu akifiwa wachezaji wote tunakwenda. Mtu akioa tunakwenda. Yale maisha tuliyoishi nje ya mpira ndio yalikuwa yanatengeneza morale.
It's true.
Timu kushinda ni morale. Lakini kipindi kile ilikuwa nikiwaambia wananchi, leo tunakwenda kucheza na JKT Ruvu. Leo tarehe 4 JKT Ruvu lazima agongwe 4. Unajua mimi nilikuwa kama nabii, nikizungumza mbingu inasikia, linafunguka.
Ni ile hamasa mnawapa wachezaji wenu.
Na mashabiki wanakuja uwanjani, wakija mtu kagongwa 4. Nakumbuka tulicheza tarehe 7, tulicheza na Coast. Nikamwambia jamani, leo tarehe 7. Leo mtu anagongwa 7. Wananchi hawakuamini. Nikamwambia njoo uwanjani. Wananchi wakajaa, tukafunika uwanja, alafu mtu akagongwa 7.
7. Ai, umekaa vibaya.
Wewe utashindwa kumuita mwananchi aje?
Ngoja nikwambie kitu Jerry. Unajua kuna vitu viwili ukimwongelea Jerry Muro, kuna when it comes to Yanga kuna vitu viwili watu wanavisema sana huko mitaani, ambacho kimoja mimi nakipenda, ingawa mtu anaweza akakichukulia kibaya. Watu wanasemaga kwamba Jerry alikuwa kwenye mgongo wa Manji, kwamba Manji mambo yalivyoharibika clearly Jerry hakuweza kukaa. Ya pili ambayo mimi naipenda kwamba Jerry ni mtu wa kuangalia nafasi, opportunist, kwamba akiona hapa hapaeleweki anapita hivi, akiona hapa hapaeleweki, na sasa hivi amepenya kweli. Mimi na uhakika miaka mitatu inayokuja my brother utakuwa mbali sana.
Tuanze hilo la kwanza.
Kwa ehe.
La kwanza sio kweli. Sisi tulienda Yanga, Manji ndo akawa ameingia kama mwenyekiti. Manji ni mfanyabiashara. Manji alikuwa anawekeza Yanga, lakini Yanga inatangaza biashara zake. Ndio maana jinsi tulikuwa tumevaa imeandikwa Quality Group.
Oh, I see.
Na mimi nilikuwa msemaji wa Yanga.
Kwa lazima uvae.
Ili wananchi waipende Yanga, ilitakiwa Jerry Muro akae atengeneze maneno watu wayapokee. Mashabiki wa Yanga ni wauza mitumba, waendesha bodaboda, mashabiki wa Yanga ni wachoma mahindi, mashabiki wa Yanga ni watu, ndio maana ile timu ya wananchi, wauza mchicha, mamalishe, babalishe, hawa ndio mashabiki wa Yanga ambao ndio ilikuwa target kubwa yetu. Na mimi nikawa najua lugha ya kuzungumza nao. Ndio maana Manji atakwambia Jerry, naitoa timu kwa ndege, naipeleka Mwanza. Namwambia tulia. Nakaa nawaambia wananchi, timu ya wananchi wanaume, timu ya kimataifa inakwea mwewe, tunaruka futi 30,000 angani, tunatua Mwanza pale. Watu wakija hapo tunakuta tunapanda ndege Mwanza, wanakusanyika wanajaa. Na kweli ukisema timu inaondoka na ndege, mama, sisi tulikuwa hatubahatishi.
Na opportunist?
Sasa yeye sio kwamba, nitakwambia mimi sikumtegemea Manji. Manji alitegemea Yanga kuuza bidhaa zake, na mimi ndio nilikuwa focal point ya kuwaunganisha wananchi na klabu.
I got your point.
Kwa hiyo enzi zile mtu anaweka hela yake na timu inafanya vizuri. Hata sasa Yanga tuna GSM yuko karibu, anaweka hela nyingi haifanyi vizuri. Kwa hiyo swala sio mtu, swala unajua sisi tulikuwa kama family.
Aya.
Yanga ya leo hata uipe bilioni 4 haiwezi kwenda popote, haiwezi kufanya chochote.
Kwa nini?
They are not like families. Hawako kama familia.
Unahisi kama ukirudishwa tena kwa msemaji wa Yanga mambo yatabadilika?
Mama, sio nikirudishwa hapa kwenye kupitia kipindi hiki nataka niwaambie kwamba ninaanza mkakati.
Mechi zote za kombe la FA, kombe la Azam, waniachie mimi na naanza kuicheza ya kesho kutwa na Gwambina. Nimekuja mjini, nataka kuwaonyesha tofauti ya tui la nazi na maziwa.
Kwa hiyo Manara naye oh, okay.
Iko tofauti ya tui la nazi na maziwa. Rangi zinafanana, ladha tofauti, lakini iko tofauti ya shetani na malaika.
You know.
Mimi nimewaambia na utaona. Lakini hiyo ya pili ya opportunist, kuona fursa. Mimi Yanga sikuondoka, nilifika the peak, nilipata mafanikio miaka mitatu, nimechukua vikombe, nimechukua kombe la ligi, nimechukua kombe la FA, nimeingia robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Miaka mitatu niko pale, sina challenge, sina changamoto. Manara alikuwa hayupo.
Lakini je, Manara utamwezaje wewe?
Nitamwezaje? Mimi ndiye nilimchangia Manara hela akaenda kutibiwa India.
Hiyo ni hela, lakini kwa sasa hivi tunavyoongea Manara amejipanga.
No, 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 no. Amejipanga kwa kuwa amekosa mshindani, kama mimi nilivyokosa mshindani. Kwa sababu nikawa najiuliza kila siku naongea Jerry tu.
Ulikuwa unatamani aje mtu mshindani.
Kila siku naongea, nikasema no, basi sasa hivi hapa naona nimefika at the peak. Kwa hiyo mimi sikusubiri graph iretard. Unajua unaweza ukafika juu alafu ukaendelea graph yako ikashuka.
Totally.
Kwa hiyo mimi nikaacha kama nilivyoacha kwenye uandishi.
Ni kweli.
Niliacha graph ikiwa juu. Hakuna mtu alitengeneza tena usiku wa habari. Na Yanga the same applies.
You are the real opportunist.
Hakuna mtu aliifikisha klabu kwenye mafanikio yale na kutengeneza hamasa kubwa namna ile. Leo ukiangalia uwanjani watu hawaji. Na zamani watu walikuwa wanakuja uwanjani pamoja na mpira unaonyeshwa na TV nyingine.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine Manara jipange, Simba jipange, mzee mzima anarudi.
Oh yeah. Yaani ile inaitwa The Coming Back.
Okay.
Yaani kama Unstoppable, ile movie ya Denzel Washington. It's unstoppable.
Tunakusubiri Jerry. Lakini tu mimi nataka nikwambie pia Manara amejipanga. Yaani nataka tu ujue kwa Manara ni mtihani.
Sasa ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Manara yeye ni mwalimu wa madrasa. Manara sio msemaji. Manara ni mwalimu wa madrasa. Manara anajua Qurani.
Okay.
Akikaa anaweza kukufundisha Qurani ukaenda Maka wakati uko Dar es Salaam.
Okay.
Ndio fani yake. Fani yake sio mpira.
Kwa mpira achie wengine kina Jerry Muro.
Na ndio maana nikasema kwa Manara, nilitamani Manara angetafuta kazi nyingine afanye, sio ya usemaji, kwa sababu usemaji, unajua kuzaliwa Kariakoo, Manara anakaa Kariakoo, mimi nakaa Mbezi Beach. Unajua iko tofauti hapo.
Inaingiliana na michezo.
No, pia it's a quality aina ya msemaji. Msemaji anakaa wapi? Mimi nikiwa Yanga nilikuwa naendesha Harrier ya kwangu. Manara anatokea kwenye bodaboda, akifanikiwa anatokea kwenye bajaji.
Lakini ukishafanikiwa inamata tena ulikotoka.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikisema kwanza watu wana uhakika kwamba huyu unajua there is a credibility, there is reputation, kuna legality na legitimacy.
Anajua anachokisema.
Mimi nilikuwa natengeneza legitimacy. Wakikuona umeshuka wanasema yes, huyu msemaji. Sasa mwingine anakuja na bodaboda, unaanza kupambana na kijana anataka 500 buku, unajua eh? Hiyo nayo ina ruin reputation ya club. Ndio maana nasema hata nikirudi kesho, tena sasa hivi nikirudi ndio itakuwa balaa, maana sasa hivi sina Harrier. Tuna vitu vingine vya ajabu.
Alafu sasa mheshimiwa sasa hivi ana mashine kubwa zaidi, tutakuweza kweli? Mbona kumekucha? Yes, back to the show, bado niko hapa na Jerry Muro, mheshimiwa mwenyewe. Nasahau kuweka mheshimiwa. Ukikaa na kijana mwenzako alafu namuona yuko very chill, eh? He's very relaxed. Na nasahau kuingiza mheshimiwa. Mheshimiwa, turudi tena kwenye sports kwa sababu washabiki wa Yanga wamekuwa wanataniwa sana mpaka kuna saa wanakosa amani. Inakatisha tamaa kusema la kweli. Inaleta faraja kusikia kwamba Jerry Muro anarudi Yanga. Je, unarudi full like tayari unataka timu yako iende to the next level au ni another siasa?
No, yani ujio wetu sasa hivi, unajua mara baada ya kubagazwa, kusemwa, kudhalilishwa, kuonewa, sasa tukasema enough is enough. Na siko mimi peke yangu, yuko Mheshimiwa Mrisho Gambo, yuko Anthony Mavunde ambaye yeye alimobilize sana fundraising kubwa sana. Sisi tukaona hapana, turudi sasa. Mimi narudi kwa ajili ya kazi moja tu ya kuleta hamasa. Narudi kuwaambia wananchi hii ni timu yao. Narudi kwa sababu ninayo sababu ya kurudi. Wako watu wanadhani mimi kuwa mkuu wa wilaya siwezi kuzungumza mpira. Wanashindwa kusahau mpira ni sekta moja ambayo kwanza inatoa ajira, lakini mpira ndiyo sekta pekee inayotuunganisha Watanzania wote kwa wakati mmoja.
Ni ukweli.
Kwenye mpira atakuja Muislamu, atakuja Mkristo.
Kwenye mpira atakuja CCM, atakuja NCCR. Kwenye mpira atakuja mwanamke, mwanaume, atakuja mtoto, mtu mzima.
Kabisa.
Sasa mzungu Mwafrika, hakuna sehemu kwenye maisha yetu ya siasa ambayo unaweza ukawapata watu wakaja pamoja kwa tukio moja kwa wakati mmoja kama sio kwenye mpira.
Mzungu mweupe.
Na sisi tunataka kutumia mpira kama silaha ya kuwaunganisha Watanzania, kama chombo ambacho kinaweza kikatuleta pamoja kuenzi umoja wetu, mshikamano wetu, undugu wetu, urafiki wetu. Ndio maana nikasema furaha ya mpira Simba tu sio kufanya Simba peke yake kufanya vizuri. Simba akifanya vizuri, Yanga akiwa anafanya vibaya, ni sawa na kurwa na doto. Mmoja akiumwa, mama atajisikia vibaya.
Mmoja akaivizuri. Okay.
Sasa kwa Yanga ilikofika sasa hivi tunahitaji kufanya jambo. Na mimi niwaambie wananchi,
Na kwa Simba ilikofika sasa hivi, Jerry, mmejipangaje kurudi?
Simba ni mkakati mama. Simba huyu ni Simba wa maonyesho. Simba halisi yuko Serengeti, yuko Manyara, yuko Ngorongoro. Hawa Simba wa Dar es Salaam. Ukimwona Simba mjini, Simba wa maonyesho. Simba wa mjini kama yule anayewekwa Sabasaba pale kwenye keji, watu wanaenda wanamrushia ndizi nini nini, ndio huyu.
Huyu lakini anawaliza kila siku, huyu Simba wa mjini.
Kwani sisi tukiwa kipindi kile,
Anawaliza kila siku, huyu Simba wa mjini.
no, kipindi kile tukiwa sisi Yanga, Simba alikuwa anatokea wapi? Walikuwa yatima, walikuwa wanashindia miogo, walikuwa hawana mbele wala nyuma. Simba lilikuwa kama gari la mkaa, trip moja shamba, trip moja gereji. Simba hii
Sasa hivi Simba limekuwa lori kabisa.
wana kitu kipya gani? Pasco wao waliye naye alikuwa Azam, na sisi tukicheza na Azam tulikuwa tunamfunga. Aishi Manula huyu aliyekuwa naye, Aishi Manula alikuwa Azam, na ilikuwa tukicheza na Azam tunamfunga.
Yanga
Mimi nikwambie tu,
mmepata Kagere mwingine jamani, Yanga.
Kagere mama, kuna mtu anaitwa Morris anauchezea mpira, anakaa juu ya mpira. Simba amechukua wachezaji wengi wengi wa kimataifa, anajitamba. Sasa na wewe ukiwa na meno mengi afu yote akawa mabovu, utamcheka yule mwenye jino moja ambaye apigi mswaki. Ndio hii, ndio hao walioko.
Mbona kwa
Kwa hiyo hoja yangu ni nini? Hoja yangu,
Wanataka kuniambia Yanga wana wachezaji wa ndani zaidi kuliko Simba.
alafu tuna the best players. Ni wachezaji wamekosa motivation, wamekosa hamasa, lakini pia wananchi wamechoka. Sasa tunachorudi kuwarudisha sasa wananchi, kuambia no, turudi tupambane
Unajua mheshimiwa, hata alivyokuja mheshimiwa rais kwenye serikali ya awamu ya 5 alikuja na kitu kipya. Na ndio maana amekubalika na tunamkubali na ameweza kubadilisha mambo.
kabisa.
Sasa tukatae au tukubali, ukweli Simba sasa hivi iko mahali fulani.
Unajua, no, ngoja nikwambie, no, ngoja nikwambie.
Yes, anaweza kawa Simba wa mjini, lakini Simba kweli iko sehemu fulani.
Unajua ukimuona mbuzi juu ya mti ujue amepandishwa.
Mmejipanga vipi?
Ndio hicho unachosema wewe. Simba ndio iko eneo lingine, lakini ukiona mbuzi juu ya mti ujue amepandishwa.
Lakini jibu ni lile.
Na ukiona fisi mjini ana mwenyewe.
Ameletwa. Lakini tunarudi pale pale.
Kwa hiyo Simba hii unayosema
Yuko mjini na mbuzi kweli bado yuko juu. Haibadilishi the fact that yuko juu.
ndio nachokueleza nini? Yanga tukiamua tukaweka mikakati midogo, kuna mitego miwili mitatu tukiifyatua hiyo, huyu Simba anakuwa Simba wa maonyesho. Yaani huyu Simba tunamrudisha kibandani, alafu tunamweka Sabasaba pale, tunaambia wananchi njoo angalia Simba, lipia 500.
Imeisha, kwisha habari yake.
Biashara imeisha.
Sasa je, tupe hiyo mikakati.
Na kwa sasa Simba ilipo,
Watu wa Yanga wameshalia sana. Tupe hiyo mikakati yenu ni ipi? Vinginevyo Jerry anakuja kuvalisha jezi la Simba.
no, mikakati ipo na tumeisha ianza. Mikakati ipo, tumesha ianza, na nataka waangalie hata unapotazama kipindi hiki, mara baada ya kipindi hiki trend yetu ni ya tofauti. Na nikisema nikae hapa niseme mikakati nitakuchekesha.
Taiga.
Manara, kazi ya Manara ni kuiga. Mimi nilipoingia Yanga nilikuwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Yeye alikuwa msemaji. Mara naye akajiita mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba. Akamwambia shehe, ili uwe mkuu wa idara ya habari na mawasiliano lazima uwe na masters. Hakuna mkuu wa idara ambaye hana masters. Yeye ana elimu dunia, ana elimu ya Qurani.
Ambo Jerry una masters.
Mimi na masters na sasa hivi ni candidates wa PhD. Sasa kaambia Manara, ni sawa na hapa TBC, huwezi kuitwa mkuu wa idara huna elimu. Lakini Manara naye akajiita mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba. Nikamwambia brother,
Lakini si anatoa habari za Simba?
sasa yeye ni msemaji, yeye ni afisa habari.
Habari si anatoa habari?
No, yeye ni afisa habari. Ndio nachotaka kukwambia, maana yangu ni nini, hoja yangu. Leo nikikaa hapa nikiweka mikakati hapa, Manara kama kawaida yake atakopi na kupesti.
Sisi tulianza biashara ya kuuza brand ya Yanga kwa consumers wa Yanga. Manara naye akaja, tuna Simba sijui tuna nini na nini na nini. Akafanya vile vile. Anatembelea timeline ambayo umeiweka. Ni mdogo wangu, anajitahidi, lakini lazima nimwambie sikio alizidi kichwa.
Aache kuigaiga kidogo. Aache kukuigaiga kidogo.
Alafu sikio alizidi kichwa. Hata kama mtu ana sikio kubwa kuliko kichwa, huyo ni mlemavu wa sikio. Na haijawahi kukaa ikatokea duniani sikio likazidi kichwa.
Kwa jinsi tunavyoona sasa hivi Jerry Muro, kusema la ukweli, Manara anakutishia tishia. Yaani huko nje tunavyoona.
Sasa mama, kinyago chako mwenyewe kitakutishaje?
Unaweza ukakichonga mwenyewe lakini kinaweza.
Mimi kinyago nimekichonga mwenyewe. Alafu kinanitishaje?
Kuna watoto wanakusumbua baba zao.
No, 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 no. Yaani Manara kama mtoto hataki kula, labda naweza kuchukua kinyago changu nikapeleka kwa mtoto nikamtisha, lakini kinyago nimekichonga mimi. Wewe ushaona wachonga vinyago mwenge? Anachonga kinyago afu baadaye anakuja anatishika na kinyago alichokichonga. Kwa Manara